Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wa Nigeria kwenye peji ya mamake Priscilla Iyabo baada ya kuwa amemchamba Mange Kimambi kwamba bwana Mange Kimambi aachane na Priscilla afanye mambo yake, aache kusema kwamba serikali ya Tanzania imetoa pesa kwa ajili ya Priscilla na Jux. Mama anasema kwamba pesa ambazo wanafanyia sherehe ni pesa ambazo zimetoka kwenye mifuko yao na sio kwamba serikali ya Tanzania imewapatia. Kwa hivyo akasema Mange Kimambi, achana na mtoto wangu, mimi waga sirudi nyuma mtu akigusa mtoto wangu. Naona bwana, mama akaongea vitu vingi sana pale. Sasa wa Nigeria wakasema inabidi waliomfollow kwanza Mange Kimambi wakamwanifollow, lakini wengi wakasema inabidi wakaripoti akaunti ya Mange Kimambi iweze kufungiwa. Unaona bwana, inabidi wakaripoti. Sasa nikawa najiuliza kwamba wa Nigeria ni wana mashambulizi hatari sana wale. Ni moja kati ya watu ambao ni wana ushirikiano sana katika swala zima la mitandao ya kijamii. Mimi nadhani mimi naweza nikasema kwamba hata Tanzania hawawafuati wa Nigeria katika issue nzima ya mitandao ya kijamii. Wana mashambulizi makali sana. Japo wa Tanzania pia na wakubali kweli kweli, wana mashambulizi pia makali, lakini Nigeria ni mwanzo mwisho. Sasa nikawa najiuliza kwamba wakienda kuripoti akaunti ya Mange Kimambi na harakati hizi za no reform no election, yeye ndo kiongozi, si watakuwa wameharibu sana mambo. So hapo ukipita kwenye account ya Instagram ya Iyabo utakuta comment nyingi wanasema tukaripoti account ya huyo Mange Kimambi. Kuna wengine ambao hawamjui kabisa, ndo wanamsikia kwa mara ya kwanza mtu anaitwa Mange Kimambi, na wengine wanasema kwamba Iyabo amefanya wa Nigeria wakamjua Mange Kimambi ni nani. Kwa sababu kuna wengine ndo hivyo walikuwa hawamjui. Sasa wanasema washirikiane waka unfollow ile account. Watu wanasema Mange Kimambi asimjibu huyu mama kwa sababu huyu mama ni moja kati ya hao wasanii ambao wamepewa pesa ili kutengeneza vitu vya kuzungumziwa kwenye mitandao ili watu wasahau no reform no election. Unaona bwana, kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba wasanii kibao wamelipwa, kina Jux kina Priscilla. Kwa hiyo kama Jux na Priscilla wamepewa kipunga, manake hata mama pia yupo kwenye mkakati. Kwa hivyo watu wanasema Mange Kimambi asimjibu huyo mama. Kwa wale ambao hawakusikia kitu gani ambacho Mange Kimambi alikizungumza kuhusiana na wasanii kupewa pesa na serikali, tumsikilize hapo.
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, Mpaka kina Tifa wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tifa, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi, wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndo nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama, ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote, Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado series zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe. Hii ni ya Diamond tu na King'ang'a na yani mpaka Priska na Jux wameingizwa sasa hivi kwenye hii trip. Priska na Jux wenyewe wamelipiwa na CCM, hii trip yote iko covered na CCM ili tukae tunaongelea hao tu. Sasa sijui ndugu zangu mnaelewa. Anyway, kwa vile nimeongea tayari, labda yani watatwist hapa na pale hapa na pale. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi kuhusu habari za Diamond na King'ang'a, lakini itabidi nipumzike. Umbea itabidi niendelee nao ili habari za hawa inabidi nipumzike. Kuna watu juzi waliandika comment pale kwamba na mimi sasa hivi natumika na CCM bila kujijua, nikaa nakasirika, lakini kweli kwa design fulani, kwa aina fulani, na mimi mwenyewe pia natumika na CCM, sababu CCM wameshaniona, ndo ile ndo issue inanipa hela. Kwa hiyo CCM na wenyewe wameona ile ndo issue itani keep busy. Yani nikianza kuandika yani habari za wale zikiwa hot, nitaachana na huku kabisa. Kitu ambacho kina ukweli. Kwa hiyo sasa hivi wananitengenezea habari nzito nzito. Ndugu zangu, vita ni kubwa. Vita ni kubwa. Yaani sasa mimi sijui nifanyaje sasa. Sasa naacha umbea kabisa. Nafanya nini yani kwa mfano?
Maana yamepangwa matukio, sio Diamond na Zuchu tu na JP na Priska. Ndugu zangu, mastaa karibia wote.